Hata yule Mkenya wa chini mwenye hana uwezo kabisa, mwenye hajawahi kuwa na NHIF, sasa katika sheria mpya serikali ya Kenya itamlipia kadi ya NHIF, ndio kila Mkenya awe na bima ya afya. Na wale mnalipa 500 kwa sasa na mapato yenu iko chini, niliwaambia tutawapunguzia kutoka 500 mpaka 300. Nyinyi mnanielewa? Hiyo mpango tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Umesikia ya kwamba kuna wengine wameenda kotini ati kupinga hiyo maneno? Washindwe ama wasishindwe? Na ule mwenye anaenda kotini ako na medical insurance comprehensive, yeye analipiwa na serikali ya Kenya, alafu anasema mwananchi mdogo asipatiwe nafasi ya kuwa na NHIF. Sio ni mambo ya shetani ama namna gani? Si kila mtu jameni apate kadi ya NHIF? Yule wa chini tumlipie, ule wa 500 tumpunguzie ikuje 300, na hakuna Mkenya tena asiuze mali yake kufanya mambo ya asiuze mali yake tena kulipa gharama ya hospitali. Ama mnasemaje watu wa Mulika? Niendelee na hiyo mpango ama tusiendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee na hiyo mpango. Imagine ati kuna watu wameenda kotini ati kusimamisha kazi ya housing ile ambayo nimesema itapatia hawa vijana wetu. Saa hizi nikiongea na nyinyi, vijana 100,000 Kenya wanafanya kazi kwa program ya housing. Alafu kuna watu wameenda kotini ati tusimamishe, ati kwa sababu ya mambo yao ya ubinafsi. Nyinyi mnataka program ya housing isimamishwe? Iendelee ama isiendelee? Shida ya vijana kutokuwa na kazi iko ama hakuna? Siko? Si tuko na watoto wengi hawana kazi ama namna gani jameni? Na si mlinipigia kura niende nipange hii kazi? Sasa wananiuliza nini hawa watu wameenda kotini? Walikuja kwenu kuuliza nyinyi? Kuna mtu mwingine mlimpigia kura hapa aende kotini aende kupinga hiyo maneno? Hawa watu wapotee kabisa. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Mnasema housing iendelee? Wale wanasema housing iendelee, vijana wetu wapate ajira, nisikie. Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimekuja hapa kuwapatia report ya ile kazi mlinipatia, mahali nimefikisha. Hiyo ingine nitarudi hapa tena. Nimesema kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Niliwaambia ile jam ilikuweko ya CBC tutaondoa. Sasa tuko na mwelekeo kamili. Tumeweka pesa ya kutosha kwa mambo ya elimu ya watoto wetu wa Kenya. Tumeajiri walimu wapya 56,000 mwaka uliopita, na mwaka huu tena ninaongeza pesa tuajiri walimu wengine 20,000, ndio kila mtoto wa Kenya akienda shuleni apate kuna mwalimu, kwa sababu tunataka elimu ilete usawa kwa Wakenya wote. Mtoto wa tajiri na maskini wapate nafasi sawa. Ama namna gani, watu wa Mulika? Si namna hiyo? Na nimetangaza, nimesema kuna watu ambao wasimamizi wa mashule, mtu akienda shule pale JSS wanaanza kusema ati, "Oh, serikali haijaleta pesa ya JSS, wewe lipa school fees." Mimi nataka niwaambie hao walimu, mimi nitakosana na nyinyi haraka sana. Sijui kama tunaelewana. Tumetoa bilioni 7 na laki 4, 7.4 billion, pesa ya JSS kwa watoto wetu wa shule. Hakuna mzazi ataambiwa alipe mambo ya school fees kwa mambo ya JSS. Si ndio? Tunaelewana? Wewe ukienda shule, mwalimu akuulize lipa pesa ya JSS, muangalie kwa macho, umwambie rais alisema pesa ya serikali imelipa JSS. Wacha mchezo. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunaelewana? Eh? Ati wanaambia watoto warudi nyumbani ati kwa sababu ya JSS. Watoto wote wa JSS waende shuleni kesho. Tomorrow waende shuleni. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tumelipa pesa kama serikali ya kusomesha kila mtoto. Hata kama wewe mzazi, hata kama hauna pesa ya kununua uniform, ile uniform mtoto alikuwa anatumia akiwa naye primary, aende na hiyo uniform, ataenda darasani asome, ukitafuta pesa ya kununua uniform ya JSS. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Kwani ni uniform inasoma ama ni mtoto ndiye anasoma? Si mtoto ndiye anasoma?
Na uniform si ni uniform? Kama alikuwa anavaa mwaka uliopita, imekuwa haramu mwaka huu. Watoto waendelee kusoma, watoto wetu jameni. Tunaelewana watu wa Mulika? Tutatembea pamoja. Hey, lakini nyinyi kweli mko chonjo. Hey, network yenu iko juu. Hey, nimeshangaa sana. Sawa sawa. So kwa sababu ya masaa, mimi wacha niite, si mnajua mimi niko na mtu ambaye ananisaidia kazi, anaitwa Rigathi Gachagua. Riggy G. Awasalimie. Aje awasalimie. Riggy G, salimia hawa waungwana.
Ndiagĩkena nĩ kũmuona na mwaka mwerũ. Nĩ mwona njamba itũ, mũthamaki witũ William Ruto, ũrĩa twethurĩire kwĩyendera ka kũringĩrĩrio. Tumefika hapa tukiwa na rais, alituharakisha akatuambia tumpangie watu yake ya mkono safari ya siku 3 hapa Meru bila kutoka hapa, na ni ziara ya maendeleo. Tulianza huko Buuri, tukakuja Tigania West, sasa tuko hapa Tigania East. Kesho tuko pande ya Igembe, kesho kutwa tuko pande ya Imenti. Rais mwaka huu njamba ĩno ĩranunga wĩra mwaka ũyũ. Ĩrahĩahĩa ũguo. Mwaka mzima rais alikuwa anapanga kazi kwa ofisi. Watu ya Azimio wakaanza kusema, "Oh, sijui nini, mbona rais haendi kuona mama mboga, mbona haendi kwa watu ya boda boda?" Rais alikuwa ofisi anapanga kazi. Kazi amepanga, imepangika. Rais amerudi kwa ground, ako hapa Meru siku 3, tukiendelea mbele. Si ndio? Si huyu rais alinyorosha hii watu? Si hii ni mtu ya kazi? Huyu rais amepanga kazi, mimi ndio namsaidia pale. Na mimi anatukimbisha saa 10 tumeamuka. Si mtamuongelesha awache nilale kidogo? Nimukurethera kwi njamba ĩno. Kathiĩ na mbere na wĩra. Ndigakome. No rĩu nani na njamba ĩno rĩ, gũtirĩ mwana tũrongithia. Koguo nĩwe? Nĩwe? Na tuko kazi ya ajira ya vijana wetu, hii mambo ya housing, watu wetu wa Tigania. Musisikize propaganda ile watu ya Azimio. Mnajua hiyo watu kazi yao ni propaganda. Kila mwaka ni mambo ya uongo na hakuna mpango wako nayo. Tunawaambia mpatie huyu rais wetu nafasi. It's only 1 year in office, kazi imeanza kuonekana. Na mambo bado, mambo imepangwa. Akimaliza kazi yake in the next 9 years, hii Kenya itanyoroka, inyoroke sawa sawa.